Mvulana miaka 9 kutoka Ruiru, kaunti ya Kiambu anaomba msaada wa kifedha kutoka kwa msamaria mwema kumwezesha kupata matibabu ili aweze kutembea tena.
Dickson Otieno aliyegongwa na gari na kupata majeraha ya kichwa alikumbwa na matatizo ya uti wa mgongo baadaye, hali iliyomlazimu kuacha shule.
Otieno anahitaji shilingi milioni 1 kufanyiwa upasuaji wa kimatibabu katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta kumwezesha kurejelea hali yake ya kawaida.
Dickson alijizatiti kukamilisha masomo ya msingi baada ya ajali iliyobadilisha maisha yake ghafla na akawa asiye na matumaini. Matumaini ya kuendelea na masomo yake yakionekana kudidimia kila uchao, kwani sasa hawezi kutembea.
Alikuwa anapumua na mpira, anakula na mpira, alikuwa anafanya kila kitu na mpira. Alikuwa kama mwenye amekufa. Sasa unajua imeinfect huyu kijana sana.
Dickson amefanyiwa upasuaji mara kadhaa kujaribu kudhibiti saratani ya kichwa iliyomsababisha kutokuwa na uwezo wa kutembea. Mvulana aliyekuwa akijifanyia kila kitu sasa hawezi lolote ila wazazi wake wamstili.
Huyu mtoto wangu hawezi tembea, hawezi enda hata haja ndogo, hata kuenda nje hawezi enda, ni kubeba anabebwa, anapelekwa, hata kuvalisha chimo chakula. Mi ndio nampea chakula, hawezi kula.
Na kwa minajili ya kumwezesha kuwekwa kifaa cha titanium mesh, Dickson anahitaji kukandwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa na awamu nyingine ya upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ni utaratibu wa matibabu ambao familia yake haiwezi kumudu. Kulingana na babake mzazi Joel Otieno, ambaye kwa sasa hana ajira, hali ya mwanawe inaendelea kudhoofika kila uchao, huku baadhi ya viungo vyake vya mwili vikikosa kufanya kazi ipasavyo, na sasa anaomba wahisani kumsaidia kuchangisha shilingi milioni 1 zinazohitajika kwa matibabu ya mwanawe.
Wanaweza kunisaidia kwa hiyo mesh ili mtoto arudishwe hiyo mfupa. Mtoto ako tu hivyo, hawezi tembea, inabebwa tu ikipelekwa kwa kitanda, tunatumia tu pampa.
Unaweza kumchangia Dickson kupitia rununu ya babake, nambari ya M-Pesa 0727759441 ama 0708199293. Beatrice Gatonye Ngetich, Dira ya Magwiji.